Tuelekee alipo hapa mwenzangu Collins Shitiabai. Kumbuka mitaani kuna mjadala ya kwamba hakuna mtu lalamika akiuziwa pombe haramu, lakini akiuziwa chakula ambacho kidogo si sawa analalamika, manake ile ina bei ambayo sio kama ile ya pombe yenyewe, kwa hiyo huwa wanaokoa pesa kadhaa. Lakini wapo waliotikwa jukumu kuhakikisha kwamba hakuna vileo ambavyo ni bandia vinauzwa kwa sababu ya usalama wa wanywaji na kuhakikisha kwamba pia pesa haipotei katika ule ushuru unaokotwa sehemu tofauti tofauti. Je, huko Trans Nzoia hili linaangaziwa vipi? Shitiabai.
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia tayari maafisa usalama wameanzisha mikakati ya kuwanasa wale ambao wanauza bidhaa bandia haswa pombe. Wanasema kwamba si hatari tu kwa maisha ya wanadamu katika eneo hili, bali pia inanyima taifa hili kupata ushuru. Na inasemekana kwamba kuna baadhi ya pombe ambayo inatoka taifa jirani. Hivyo basi maafisa wa usalama wameweka mikakati katika eneo hilo, na tuliweza kuzungumza naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ambaye amesema kwamba katika mikakati yao haitakuwa tu kuwanasa na kuwatia mbaroni wale ambao wanaendeleza kuuza bidhaa hiyo ghushi ama bidhaa bandia, bali pia watawapokonya leseni ya kuendesha biashara yao, ndiposa waweze kusitisha kabisa masuala haya katika kaunti ya Trans Nzoia, haswa katika mji wa Kitale na viunga vyake. Mapema tulizungumza naye kamishna, alikuwa na haya ya kusema. Kamishna alikuwa ametuelezea kwamba sasa kuna kikosi maalum ambacho kitakuwa kikiendelea kuzurura ama kuzunguka katika mji wa Kitale na viunga vyake ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanauza vileo hivyo ambayo ni ghushi, itakumbuka kwamba kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha yao katika taifa hili, ambao nini katika eneo la Nakuru watu walipoteza maisha yao kwa kukunywa pombe ambaye haikuwa imethibitishwa ubora wake, na hivyo basi ni mojawapo ya msako ambayo imeanzishwa katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuzuia hali hiyo. Naambiwa na mwelekezi wangu kwamba kamishna yuko tayari kuzungumza.
So wale ambao wamehitaji mahitaji ya dharura au critical care wamekuwa about maybe 4, 5, maybe 10, maximum of 10 per month. Lakini kwa sasa kwa sababu ya hii unit tumefungua itatusaidia tusiwatume kwingine, tutaweza kuwahudumia hapa Kapenguria. Hii unit itasaidia sana vile His Excellency amesema to integrate the services, na together with the consultants and the in charges of these departments, tuna matarajio mema tutafikia to a level, a standard that can be called upon in this country.
Samahani kwa mtafaruku huo. Sasa ni dhahiri kwamba wale ambao watapatikana wakiuza pombe ambaye haijathibitishwa ubora wake katika kaunti ya Trans Nzoia watapokonywa leseni licha ya kuchukuliwa hatua za kinidhamu na kuchukuliwa hatua za kisheria, kufikishwa mahakamani ili kupunguza hilo hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.